Bila shaka nataka sasa tuelekee kule Kololo, Uganda, ambapo hafla ya kumwapisha Rais Yoweri Kaguta Museveni inaandaliwa kule kwa sasa. Amekuwa akikagua gwaride lile la jeshi na sasa hivi atakuwa anaelekea katika jukwaa rasmi kuketi katika nafasi yake ile kabla ya kuapishwa kuchukua uongozi rasmi wa taifa hilo ambalo linafanyika huko katika taifa hilo katika eneo hilo la Kololo kule katika mji ama nchi ya Uganda. Hebu tusikize kinachoendelea kwa sasa kabla ya kurudi hapa studioni. Viongozi mbalimbali wanahudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwake. Imedaiwa kwamba viongozi marais 30 walikuwa wamekusudia ama wamethibitisha kwamba watakuwa wakielekea kule kuweza kuhudhuria hafla hii ya uapisho wa Yoweri Kaguta Museveni.
Of the Republic of Uganda. He also received the instruments of national defense from the Chief of Defense Forces and Senior Presidential Advisor, Special Operations General Muhoozi Kainerugaba, and those included the shield and the scimitar or the general's sword, and they were well received, and we now have the president fully in charge as willed by the majority of the people of Uganda on 15th January 2026. His Excellency the President is inspecting the parade, which is now in the Alpha and Omega formation for the first time as president in the new term 2026-2031. His Excellency the President and Commander-in-Chief is accompanied by the Chief of Defense Forces and Senior Presidential Advisor for Special Operations, General Muhoozi Kainerugaba, and the Parade Commander.
Yoweri Kaguta Museveni anaapishwa kwa mara ya saba kuwa rais wa taifa hilo la Uganda, akianza awamu yake nyingine ya miaka 5, akisema kwamba hii itakuwa awamu yake ya mwisho. Je, itakuwa awamu yake ya mwisho? Tutaona hadi pale itakapokuwa wanaenda kupiga kura tena, na tayari ameshaapishwa kuwa rais rasmi. Sasa amechukua yale magwanda yote, amechukua zile zana zote za urais, ameshakabidhiwa. Kwa sasa anakagua gwaride hili akiwa kwenye gari lile, akiwa ni rais rasmi kwa awamu yake ya saba wa taifa lile la Uganda. Kama ulivyomsikia mhafidhi pale akisema kwamba amechaguliwa na Waganda wengi ambao walijitokeza kupiga kura. Kwa hivyo vile Waganda walivyotaka ndivyo walivyomchagua rais wao Yoweri Kaguta Museveni ambaye anaongoza taifa hilo la Uganda, akiwa na ushindani mkubwa kwake kutoka kwa Bobi Wine ambaye alimshinda katika uchaguzi huu ambao ulifanyika mwaka huu, na viongozi mbalimbali wako pale kuhudhuria hafla hiyo. Takuwa tunarudi kule baadaye kuweza kusikia hotuba yake ya kwanza katika awamu hii ya saba, itakuwa anaweka ahadi zipi za maendeleo, ahadi zipi ambazo watakuwa wanafanya kama taifa kuhakikisha kwamba wanafikia malengo na maendeleo yale ambayo wanataka kuyafikia.